Zikitegemea kwa kiasi kikubwa mabadiliko ya kisiasa nchini, mahitaji halisi ya nchi pamoja na siasa za kikanda na uchumi wa dunia, au wenyewe wanaita geopolitics. Kwa mnasaba huu, ni wazi wizara hii huhitaji kuboreshwa na kufanyiwa mapitio kila baada ya muda ili kukidhi siasa za ndani na uhusiano wa ushirikiano wetu kimataifa. Kwa sasa wizara bado inaendeshwa na sera ya mambo ya nje ya mwaka 2001 kama ilivyosemwa hapa, na hivyo utekelezaji kamili wa baadhi ya mapendekezo yaliyotolewa na kamati yatahitaji kujumuishwa kwenye sera mpya ambayo inaendelea kwenye michakato ya wizara. Lakini si hiyo tu, ripoti hii na yenyewe imetoa dondoo nyingi ambazo zinapaswa kuingizwa kwenye sera. Kwa hiyo kabla sera hatukuipitisha, ripoti hii ikafananishwe, yaliyomo yamo kwenye sera, kama hayamo yanarekebishwa vipi. Kwa hiyo tukiweza kufanya hivyo tutaweza kurahisisha sasa utekelezaji wa yale mapendekezo yaliyotolewa. Waheshimiwa viongozi, wajumbe na kamati, wajumbe wa kamati, mabibi na mabwana, kwa mujibu wa maelezo tuliyopewa na kamati, ripoti imegusia maeneo 11, nami nitagusia baadhi ya mambo hayo. Kwanza, sera yenyewe ya mambo ya nje ambayo kama tulivyoona kwamba iko katika mchakato wa kuundwa upya, lakini tumeambiwa kwamba sera imetekelezwa kwa ufanisi mkubwa katika kuweka masuala ya amani, utengamano na nchi za nje na masuala mengine, umoja wa bara la Afrika na usalama wa nchi yetu imetekelezwa vizuri. Lakini hata hivyo, ripoti imetuambia bado kuna umuhimu wa kujipanga upya na dhima na majukumu na matokeo ya ushiriki wetu kwenye maeneo haya, bila kusahau nafasi yetu ya kihistoria kwenye ukombozi wa bara la Afrika. Pamoja na hayo, dunia hivi sasa inapitia kwenye mabadiliko ya kiuchumi na kisiasa za kikanda ambazo zitalazimisha nchi kama zetu pia kujipanga vyema, na hayo yote yatabainishwa kwenye sera. Swala la pili ninalotaka kuligusia ni muundo wa wizara. Kama mlivyosikia, yametajwa hapa mapungufu na kwamba wizara inabidi sasa muundo wake uangaliwe na upangwe vyengine au uboreshwe zaidi, nami nakubaliana na hilo. Na imesemwa kwamba katika miaka hivi karibuni utendaji wa wizara umetetereka kutokana na kutetereka au kuharibika kwa mfumo au muundo wake kutokana na kutolewa kwa ajira, kuchelewa kutolewa kwa ajira. Hakukuwa na ajira za kutosha, lakini pale zilipotolewa zilikuwa ajira za kiholela, za kijamaa. Lakini pia ndani ya wizara mengine naweza nikaongeza mimi, haikusema ripoti, naongeza mimi nayo yajua. Lakini pia ndani ya wizara kulikuwa kuna kupigana mapande, mko vipande vipande huko wizarani, hamisha hamisha zisizo na tija, pamoja na panga pangua zisizo za lazima za watumishi waandamizi. Haya yote yamesababisha wizara kupwaya, kudorora na baadhi ya maeneo kufeli kwenye utendaji wake. Hili ni moja ya swala kuu lililonisukuma kuunda tume hii. Ubobezi ule uliokuwepo nyuma miaka ya 90 na mwanzoni wa miaka 2000 sasa wizarani haupo. Wizara ya mambo ya nje ile tulikuwa tunaijua kwamba ikienda nje tunajua mambo mazuri yatatokea, usimamizi mzuri upo ndani ya wizara. Ubobezi ule sasa haupo. Unguli, umahiri na ushawishi wetu kwenye medani za kidiplomasia umekuwa wa kujikongoja na umekuwa wa kinyonge sana. Tunakwenda kama hatujiamini hivi, kama tunajiamini, kama je tuseme tusiseme, tuko aina hiyo. Aidha, kumekuwa na malalamiko mengi kutoka taasisi za kimataifa zilizopo nchini kuhusu utendaji usioridhisha wizara hii. Hapa ndipo nilipoamua na kuona ulazima kuifanya tathmini na kuirudishia hadhi yake wizara hii ili kuwa na umahiri ule ambao tunautarajia. Labda niseme kwamba mapendekezo yaliyotolewa na tume ya kuunda vitengo na idara mbalimbali ndani ya wizara yaende yakaangaliwe vizuri. Ni mapendekezo mazuri ambayo yanaweza akatusaidia, lakini katika hayo nitalisemea mwisho, lazima tuangalie uwezo wetu wa kiuchumi vile vile. Mengine yaliyosemwa ni mapendekezo ya ripoti